Waoshwa kwa damu ya kondoo. Amwendama daima mkombozi, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yeku kwa msulubi wa mavazi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi katika damu, yafae kwenda mbinguni mavazi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Osha yaliyo na takataka, uweswe kwa damu ya kondoo. Ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. O kondoo ziwe safi, nguo nyeupe sana, kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Na kwa huruma zako umetufikisha tena ndani ya hekalu lako, ndani ya sabato yako takatifu. Jina lako likatukuzwe. Tunakuja mikononi mwako tukitubu na kujuta kwa ajili ya dhambi zetu. Utusamee na kututakasa na kutufanya wanao. Leo ili kuumega mkate wako. Naomba ukapate kumfunika sasa na wingu la malaika zako, ukapate kumchoma na kaa la moto yote anayoyanena yakatoke kinywani mwako, ili kila mmoja atakayepokea yakawe maneno yenye baraka na wokovu. Ponya walio wagonjwa, ili Baba wa mbinguni siku ya leo wakapate kuona utukufu wako na jina lako likaendelee kutukuzwa. Hudumia makundi mbalimbali hata yaliyo kwenye vituo maalum kwa ajili ya ulemavu, wakapate kuona utukufu wako siku ya leo. Naomba amani ikapate kuendelea kudumu na ili watumishi wako wakapate kuifanya kazi kwa urahisi zaidi. Lakini kikubwa tujumuishe kwa pamoja, tuandae kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Ndivyo tunavyoomba kwa jina lako Yesu, amen.
Ili sifa, heshima na utukufu ni vyake Bwana. Viumbe vyote vyamtukuza, astahili kusifiwa ni Mungu wetu.
Kwa ajili ya kwaya?
Amina.
Unasemaje kwa ajili ya kwaya?
Amina.
Basi Bwana awabariki na huduma yenu. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamjambo watu wa Point A.
Jambo.
Haleluya.
Amina.
Sasa mnatakiwa muwe kanisa sasa. Haitakiwi muendelee kuwa kundi. Sasa nimechungulia kule kwenye sanduku, naona mambo sio mabaya. Mapundu mwankaluka baba
Baba. Mwangaluka baba, mhola baba.
mola mulichisa akayamola vanigini famhola.
Mhola nkulu. Mhola baba. Mbali mhola baba. Mhola no no no.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwanangu barikiwe sana. Nilienda kumshukuru mzee, ametuongezea eneo, sasa ukumbi unatosha. Maana tunasema sasa kaka ukumbi kamekaa pembeni, itakuwaje ka ukumbi? Itakuwa ukumbi wa kimataifa ukae hapa na watu waje washangae, muimbe asili.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Si unasikia hata kwaya hizi zinazoimba? Umesikia eh? Hii huwezi kusikia kule Dumila juu. Hii unaipata tu Point A. Haleluya.
Amina.
Na ukikaa huku unapata hata njozi za mbinguni. Ukishapata matatizo ya huko Dumila, huko Dumila chini huko, unapanda huko juu mlimani. Unakuja unatulia. Mimi naonaga mahali mzee Kitomali akikaa pale kwenye mwamba pale, anaangalia kule chini, anaangalia ule mlima Diongoya. Ule mlima ni kama Dumila Central wamejiumilikisha. Sijui kama ninyi mnaitumiaga hiyo Diongoya. Mlima Diongea.
Diongoya.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namna ya kujiandaa. Somo linasema namna ya kufanya nini?
Kujiandaa.
Kujiandaa. Asante Mungu wetu kwa ajili ya somo fupi la siku ya leo. Watu wa Point A wametulia, wanatamani wasikie neno walielewe. Naomba basi tubariki kupitia kinywa cha nabii wa zamani Isaya, na mimi mtumishi wako nikawe mjumbe wako kupeleka haya maonyo na mafundisho kwa jina la Yesu Mwokozi, amina.
Amina.
Namna ya kujiandaa. Nimekutana na huu ujumbe wa manabii wa Agano la Kale na manabii wa Agano Jipya, wote wanawaambia watu wajiandae. Kwa Agano la Kale wanawaambia wajiandae kuonana na Mungu wao. Walitabiri habari za kurudi kwa Yesu, habari za kuja mara ya kwanza. Na wale wa Agano Jipya pia wameshakutana na Yesu, wanaandaliwa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo kuna fungu moja lipo katika Amosi sura ile ya 4 mstari wa 12. Amosi sura ya 4 mstari wa ngapi? Basi nitakutenda hivi, ee Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, ee Israeli. Ujiweke tayari kuonana na nani?
Na Mungu wako.
Na Mungu wako, ee Israeli. Kwa hiyo na mimi leo nawaambia namna ya kujiandaa, namna ya kujiweka tayari kuonana na nani? Na Mungu. Kwa sababu Waisraeli iliwagharimu sana kumngojea Yesu anayerudi katika utukufu, wakati Yesu anarudi katika hali ya unyonge. Sasa Wakristo wa leo wapo kama Israeli wa zamani. Israeli wa zamani walimngojea Masihi wa utukufu atakayekuja akiyashinda mataifa na kuyaangamiza na kuinua Israeli iwe taifa linalotawala dunia nzima. Lakini akaja kama surprise, akaja Masihi wa unyonge, pole na mnyenyekevu wa moyo. Mtu namna hiyo hawezi kutawala. Wanataka mtu mwenye commanding presence, anayeamrisha majeshi, anasema mbele za majeshi. Wangempokea haraka sana, lakini kilichowakuta, ajabu iliyowapata ni kwamba alikuja kama mtumishi.
Hakuja kama mfalme. Sasa Isaya ameonyesha sura zote mbili. Isaya wa kwanza ni sura ya kwanza hadi 39. Alafu Isaya wa pili ni sura ya 40 hadi 66. Mimi huwa kitabu hicho cha Isaya kinanishangaza sana, kwa sababu ni kama ametabiri Biblia itakavyokuwa ina muonekano. Na Isaya wa kwanza anaonyesha mfalme juu ya kiti cha enzi, Mungu kama mfalme akiketi juu ya kiti cha nini? Cha enzi. Anatukuzwa na majeshi ya malaika wanamzunguka, wale maserafi. Maserafi manake wanaowaka moto, wanaowaka nini? Moto. Hao ndio maserafi, wanamzunguka mfalme. Nakumbuka mfalme analindwa ndiyo na maaskari walinzi wake, anazungukwa na majeshi. Na Isaya anafahamu, amewaona makuhani kule hekaluni, anaona wanavyoimba, anaona wanavyovaa nguo za kitani nzuri zinazopendeza. Lakini ajabu, huyu Isaya ambaye ni rafiki wa mfalme, anapokutana na mfalme wa mbinguni, Isaya analia, anasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu, nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Ni kitu gani kilichomsibu Isaya? Hebu tuangalie kidogo picha ya mfalme, maana nimesema sura ya kwanza hadi 39 inamuonyesha mfalme na kilele chake kinaonekana katika sura ile ya 6, na sura ya 40 hadi 66 kinamuonyesha mtumishi, na kilele cha mtumishi ni Isaya sura ya 53. Haleluya!
Amen.
Inamuonyesha Yesu kama mtumishi wa taifa, mtumishi wa umma. Kwa hiyo tuangalie Isaya 6 fungu la kwanza na kuendelea. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Huyu ni mfalme wa kikuhani, kwa hiyo anavaa mavazi ya kuhani, kwa hiyo pindo za vazi lake zinalijaza nini? Hekalu. Ni mfalme anayeketi kwenye hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na msingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mfalme akiketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi, lakini ni mfalme tofauti. Isaya amekaa na wafalme wa duniani ambao wanalindwa na majeshi lakini wanakufa. Kwa hiyo anasema mwaka huu aliokufa mfalme nani?
Ndio.
Uzia. Huyu ni mfalme asiyepatikana na mauti, anaketi kwenye nuru, anazungukwa na maserafi. Na huyu tunajua Isaya hata kwaya ya hekaluni anaifahamu. Mnafahamu kwaya wanavyoimba za hekaluni? Ngoja niwape mfano mmoja tu ili muone ni kitu gani kimemgusa Isaya. Mambo ya Nyakati sura ya 5, Nyakati sura ya 5 anzia fungu la 11 na kuendelea. Anasema hivi: ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwepo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu. Naona hawa ni orodha ya wale walimu wa kwaya. Asafu ni mmojawapo wa waandishi wa nyimbo za rohoni ambazo ni Zaburi. Hemani huyu pia ni mwandishi. Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi, wenye nini? Matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Makuhani peke yake wanaopiga nini?
Tano.
Panda. 100 na ngapi?
20.
Sasa je, ukiongeza ile idadi nyingine unaweza kukuta watu 2000. Kwaya ya watu wangapi?
Sijawahi kuona kwaya kubwa kama hiyo. Hawa wanaopiga tu mapanda po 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 120. Shai kuona hiyo kwaya? Bwana asifiwe sana. Naonaga kwaya kama hizo jeshini, kwa mfano wakati wakipiga zile nini tarumbeta. Tazama ramani tu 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 tu. Haleluya. Sasa hawa 120 wote wanapiga nini? Panda. Hebu sikiliza. Hata ikawa wenye panda, wenye nini? Panda. Na waimbaji na nani? Kwa hiyo sio wanaimba tu panda, sio vyombo peke yake, kuna waimbaji. Kwa hiyo wakishamaliza kupiga panda, wanapokea waimbaji. Tazama ramani utaona nchi nzuri inayotawaliwa na Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amina.
Wakiimba sasa, waimbaji wanapokezana na wenye panda. Walipokuwa kama mmoja, walipokuwa kama nini? Mmoja. Hey. Sasa fikiria watu 120 ukaongeza waimbaji watu kama 2000, alafu wanaimba wanakuwa kama nini?
Mmoja.
Sema mmoja haya mtoto. Mmoja. Hey, haleluya. Hakuna kuchanganyika hapa. Unajua Ukristo ulipoharibika ukaazima midundo ya Kongo ukaleta hapa Tanzania. Hapo ndio Ukristo wa Tanzania ulipoharibika. Ndombolo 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 kama ngoma ya Mahanaimu ya wapiga mizimu. Hawaimbi kwa stepu za heshima na adabu. Lakini Bwana wetu asifiwe. Tunacho kielelezo cha kwaya ya makuhani. Watu 120 na waimbaji wakawa kama nini? Mmoja. Hey. Unaona, jua hiyo ni gwaride la heshima, ni zaidi ya kwaya. Hiyo ni gwaride la nini? La heshima. Heshima zote wanampatia mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, akae katikati ya makerubi. Haleluya. Asafu, Hemani, hao ni viongozi wa nini? Wa ile kwaya. Wanaimbisha, sijui walikuwa wanaimbishaje ili watu waende vizuri, wasichanganyike. Maana Mungu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa taratibu. Ni Mungu wa nini? Wanajipanga vizuri, wanavaa vizuri, wanajipanga na sauti pia zimepigwa kiwi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati wanaimba wakawa kama mmoja. Anasema wakati walipoimba na kuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi yavumayo sana. Oh, haleluya. Na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajaa wingu, naam nyumba ya Bwana ikajaa nini? Wingu. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Haleluya. Watu wanapoimba kwa toba na heshima mbele za Mungu, wakitafuta utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna atakayeweza kuonana na nani? Na Mungu. Wanaimba. Isaya anafahamu hizo taratibu zote, anaelewa taratibu za kumkaribisha Bwana wa majeshi. Haleluya. Sasa hebu fikiria, hiyo ni kwaya ya duniani ya watu wanaonuka jasho saa nyingine, wenye vikwapa, wanaosinzia sinzia, waovu na mengineyo wanayoyafahamu. Sasa Isaya akaona ikulu ya mbinguni, akaona yale majeshi yanavyomtukuza Mungu, yale maserafi, malaika wanaowaka moto, wakiimba sauti nzuri nyororo zilizopigwa, wakipiga vile vinanda vya mbinguni, wakimtukuza Mungu. Alafu akasema, Nyumba yote ikajaa utukufu, uwepo wa Mungu ukadhihirika. Mfalme ameinuka kwenye kiti chake cha enzi, na Isaya anaangalia, anachungulia kwenye ndoto ya kinabii, anaangalia wanavyoimba kwa utaratibu na kwa kunyooka na bila mchanganyiko wala fujo. Isaya alivyoona akachungulia, akagundua kwamba yeye yuko rafu sana. Kwanza hajavaa vizuri, na pengine kaenda chooni hajatawaza vizuri. Bwana asifiwe sana. Isaya akaangalia, alidhania kwamba yeye ni nabii wa Mungu, yeye ni mtakatifu sana. Akagundua yeye ni mchafu sana. Yeye ni mchafu sana. Umbea mwingi, hata nabii wa Mungu anakuwa mbea. Midomo michafu. Na wengine midomo imepinduka kama ya tai. Chiriku. Ongea ongea maneno ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anafurahi kwa watoto kwa sababu watoto wao mioyo yao iko safi. Yaani wanafurahi tu. Yaani wao vicheko vyao ni muziki kwa masikio ya Yesu. Bwana asifiwe. Lakini wadogo wao kama kina Mapundu wa mangu hapa samahani. Bwana akubariki sana mzee wangu. Haleluya. Mama, Bwana akubariki sana. Sasa Isaya akajikuta anapomoka kifudifudi, akapomoka chini. Kubu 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 kubu, Mungu wangu nisamehe mimi. Mimi ni mwanadamu mwenye midomo michafu. Unisamehe. Bwana asifiwe sana. Vipi kwaya za leo? Wanapo shindo cha wakoma hawajaona ule utukufu. Ni wakoma tu wa dhambi. Na kwa hata na ukoma wa ugonjwa wa kawaida. Ni kwamba siku hizi wanadamu hawajui atmosphere ya mbinguni. Ndio maana wanaenda kanisani kutuchezea disco. Wanaenda kutuchezea nini? Disco. Hawamwabudu Mungu katika roho na nini? Na utakatifu wa kweli. Wewe nini kanisani watu wananengua nengua kanisani? Wewe unaenda kufanya maonyesho. Pale tunaenda kumuona Bwana wa majeshi. Ameketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Hebu angalia kwanza ile kwaya ile. Wanasema kwa mabawa mawili, mabawa sita, mabawa mawili walifunika nini? Uso. Malaika ni watakatifu sana, lakini mbele za Mungu wanajiona ni wachafu. Sasa wewe ni nani unayejiona mtakatifu? Mbele za Mungu wanaona haya. Hawaangalii ule moto unaowaka moja kwa moja live bila chenga. Hawawezi kuangalia. Wanaweka mabawa kwenye nyuso zao. Wewe binadamu usiye na haya. Unajua siri ya msichana ambaye tayari ameshaharibikiwa, yani ile jicho la aibu, haya ya uso haipo. Macho yanatoka hatari. Mshipa ulisha katika wa aibu zamani. Lakini Biblia inasema wale malaika wananyenyekea mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa mabawa mawili wanafunika miguu. Sasa hebu niambie, siku hizi wanakwaya wanavyovaa, wanafunika miguu kweli? Wanazidi kupandisha sketi juu, inaitwa vimini sketi. Na huku kwaya wanaume wanazidi kushusha suruali wapi? Chini. Hiyo itakuwa bado ni kwaya au italeta ibada nyingine? Sio ibada ya Bwana wa majeshi. Wanafunika kwa mabawa, wanafunika miguu yao. Tunaambiwa twende kanisani tunavaa nguo za kujisetiri, na hata sauti zetu tusiimbe sauti za ajabu za madoido. Tunaimba kama tunamwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ile kwaya alipoona ile kwaya hiyo, Isaya akasema kwa kweli hatujajipanga. Hatujajipanga kumpokea nani? Hatujajipanga kumpokea Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hatujajiandaa. Mungu atusaidie. Sasa anakuja tena mara ya pili. Je, umejiandaa? Nabii anatuambia ujiandae kuonana na nani? Bora kwa ulimwengu Bwana Kuja kila moyo umpokee, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Bwana asifiwe sana. Anakuja. Hiyo ndio picha ya Isaya sura ya kwanza hadi sura ya 39. Kuna mahali mataifa yenye kiburi, kwa mfano Waashuru, wanamtukana Mungu wa mbinguni. Sasa Isaya anaona Bwana anakuja kwenye wingu, anakuja kwenye wingu, anatembelea tu Waashuru, tayari watu 185,000 wamekufa wote. Wewe anadhania kwamba Mungu wa Israeli ni miungu ya sanamu kama ile zile nchi zingine alizozipiga piga ovyo. Anamwambia Hezekia, tunakuja, tunaingia ndani ya Zayuni, tunakuja kujimilikisha. Hezekia akachukua ile barua iliyoandikwa na Senakeribu akaipeleka mbele za Bwana wa majeshi. Akasema, Baba, soma hii barua walioandika. Ni kweli waliangamiza ile miungu, lakini ile sio miungu. Sasa wewe ni Mungu aliye hai. Bwana akamwambia yale majeshi, shukeni. Waliposhuka watu 185,000 wote maiti, hamna anayesogea. Waliufyata, mfalme akatoroka na jeshi, maana walichaguliwa mashujaa wale ambao wanawategemea. Mfalme akakimbia na magari, tunaenda wapi Babeli, tunarudi. Wewe utamtoroka Mungu? Bwana asifiwe sana. Usicheshe na mfalme. Anaenda Misri, akienda Misri, wingu lake la jeshi likiingia kule Misri, kwa mawingu wa Misri wanatetemeka na sanamu zao zinatetemeka. Bwana wa majeshi. Na anasema inafika wale wafalme wa dunia watatambua Mungu Mwenyezi ndiye anamiliki. Anasema saa inakuja, watarudi, wataleta hedaya, wataleta sadaka. Hata wale watu warefu watishao tangu mwanzo wao kule Kushi wataleta hedaya. Wanaleta kama wale mamajusi walipokuja kumtafuta mfalme, wakaleta zawadi wakampa mfalme, wakamwabudu mfalme. Haleluya. Zaburi anasema cheni Mungu na kumtukuza. Nimeweka mfalme wangu juu ya mlima Sayuni. Kiss the son, manake mbusu mwana. Nenda ukabusu, ukainame, ukambusu yeye, busu mkono wake, busu magoti yake, ukainame chini mbele zake, vinginevyo hasira yake ikipanda mtaangamia upesi mataifa. Bwana asifiwe sana. Isaya alipoona akasema, sijawahi, pamoja na uzoefu wangu wa majeshi, sijawahi kuona Bwana kama huyu, mfalme wa wafalme asiye nataka. Anasema mabawa yale ya tatu yale ni kwa ajili ya kukimbia. Leo tunawaambia habari za watendakazi, ukiwaambia wanakwaya njooni, wanakuja kwa kuvutavuta sana, wanaunyaunya. Wewe kwa kujivutavuta sana, njooni wanakwaya, na wameshasifiwa nyie mnaimba vizuri, kwa hiyo wanajiona, yaani hawamuoni Bwana wa majeshi. Wanafanya nini? Kiburi kilichomkumba Lucifer kinakumba wengi. Mashemasi mkiamba haya njooni, wale malaika Mungu akisema kitu tayari mabawa mawili ya kuruka, wanaenda haraka, wanazunguka dunia nzima kwa ajili ya kutii neno la Bwana wa majeshi. Haleluya!
Amina.
Yaani wepesi, watiifu, wepesi kuliko tai. Sio mambo fanya kitu unachukua muda wewe unakuja wewe kweli unaitii. Sifuni majeshi yote ya himaya yote, himaya yote yanakwenda kutekeleza neno lake. Hodari, mashujaa kutekeleza neno lake. Tukisema twendeni kufanya uinjilisti nyumba kwa nyumba, furaha na raha tutapata, furaha na tunatembea, tunagawa vichapisho na vijizuu. Haleluya!
Amina.
Watu wamelala sana. Bwana asifiwe sana. Isaya akasema kwa staili hii sina uwezo. Akajiona jinsi alivyo. Hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa misingi ya matendo ya kimwili. Ndio maana Isaya anasema Mungu amesema hivi, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Theluji. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi.
Dhambi zenu zijapo nyekundu, zitakuwa kama theluji. Ni upendo, ni upendo huo huo wa Yesu Mwokozi wetu. Haleluya. Njooni tusemezane. Na Isaya anasema matendo yetu ya haki, kile ambacho tunajitahidi kufanya fanya sisi ili tuonekane tumetakata mbele za Mungu, tu wenye haki. Biblia inasema matendo yetu ya haki yanafanana na nguo chafu tena zilizotolewa kwa hezi. Ndio hiyo nguo. Unaona, matendo yetu ya haki. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Isaya naye alitambua kwamba yeye ni mwanadamu, anahitaji msaada. Tunahitaji tujitazame kwa jicho lile ambalo Mungu anatuona ili tuweze kutubu kama Isaya na kujisalimisha kwa Mungu. Na baada ya hapo Mungu akambariki Isaya, akampatia kaa la moto, akatakaswa kwa kaa la nini? La moto. Sasa kuna hatua ya pili ya utakaso. Hii inaitwa kutakaswa kwa damu. Inaitwa kutakaswa kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo. Isaya sura ya 40 hadi sura ya 66 ni sura za matumaini kwa huyu mwanadamu mwenye dhambi ambaye yuko hopeless. Ni sura za urejeshwaji, kwamba wewe mwanadamu mwenye dhambi ukija kwa Mungu, yeye anabeba madhaifu yako. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Katika sehemu ile ya kwanza ya Isaya sura ya kwanza hadi sura ya 39, mfalme anatukuzwa juu ya enzi na kiti cha utukufu, na Isaya analia kwa machozi na kuhuzunikia dhambi yake, na Isaya hatimaye anapata moto wa mabadiliko ya tabia, anatakaswa kwa moto ambayo ni ishara ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Isaya anapoitikia wito, anaenda kumtumikia Mungu kwa sababu amesimama mbele za Bwana wa majeshi. Lakini ukija upande wa pili, utaona mtumishi wa Mungu atesekae. Huyu mfalme anayekuja ni mtumishi wa Mungu, anakuja ili ateseke kuchukua dhambi za nini? Za ulimwengu. Huyu mfalme anayetukuzwa juu ya enzi ni mtumishi wa Mungu anayedhalilishwa na akahesabiwa kuwa si kitu. Mateso ya mtumishi unaweza kuona Isaya 42, Isaya 52 hadi 53 na maeneo mengine mengi. Unaona, wakati Isaya analia machozi kuhuzunikia dhambi yake, huyu mtumishi yeye analia machozi ya kuhuzunikia dhambi za ulimwengu na maovu ya wanadamu yote yanawekwa juu yake, na sio tu hayo, anazifia. Haleluya! Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Bwana asifiwe sana. Wakati Isaya baada ya kulia na kutambua kwamba yeye ni mwenye dhambi, ole wangu mimi mtu mchafu mwenye dhambi, ninakaa katikati ya wanadamu wenye dhambi, anapata badiliko la tabia. Huyu yeye mtumishi wa Bwana anayeteseka anawaombea wakosaji na wengi anawafanya kuwa wenye haki, wengi anawafanya kuwa nini? Wenye haki. Bwana asifiwe sana. Na Isaya upande wa kwanza ameitikia wito wa kumtumikia Mungu, akawa mjumbe au balozi wa mbinguni. Lakini matokeo makubwa ya sehemu ya pili, huyu mtumishi wa Bwana atesekae anawasababisha wengi kuwa wakuu kama yeye na wanakuwa hodari, wanakuwa wanasadiki habari njema iliyoletwa. Huku upande wa kwanza hawakusadiki. Ndio maana anasema ukaongee nao hawatakuelewa. Lakini kwa habari ya hatua ya pili, ule muujiza unakamilika. Mungu anatengeneza kizazi cha watu waliotengenezwa, waliotayarishwa kumpokea mfalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeongea Isaya sura ya 53, mtumishi wa Mungu atesekaye. Huyu ni yule yule mfalme aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto, mtoto wa kifalme, na uweza wa kifalme utakuwa nini? Begani mwake. Bwana asifiwe sana. Sasa fungu la mwisho nahitimisha katika Isaya sura ya 55 fungu la 6 hadi 7.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe sana. Tumtafuteni Bwana wakati akingali bado apatikana. Tumtafuteni Bwana wakati akingali bado apatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anatusamehe, amefungua mikono miwili, anasema hivi, haya njooni tusemezane. Isaya sura ya kwanza, narudia tena mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Anasema hivi, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana wa majeshi kimenena haya. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana, tujiweke salama, tujiweke tayari. Mfalme wetu anakuja muda si mrefu, atarudi mara ya pili. Sasa shangaa ya Musa utaona ya Firauni. Ajabu ya Wakristo wa leo, wanamngojea Masihi wa Krismasi aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe, wakati anayekuja ni mfalme wa falme, anakuja juu ya mabawa ya mbinguni, anakuja kama mfalme wa falme. Watu wanaangalia nyuma, hawaangalii kurudi kwa Yesu mara ya pili, wanaangalia nyuma, amezaliwa mtoto Bethlehemu, amezaliwa. Lakini anayekuja ni mfalme wa nini? Wa falme. Wakati ule Yesu anakuja kama mtoto, hawaangalii, wanaangalia ng'ambo. Mfalme wa falme anakuja. Kwa hiyo alipokuja wakaambiwa amezaliwa Bethlehemu. Bethlehemu analia, Masihi haji, analia nye nye, haji. Hatutaki Masihi wa aina hiyo. Na anasulubiwa, anapigwa, shuka juu ya msalaba, amegoma, hashuki. Kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Shuka, angeshuka wangesema tunakuamini wewe, ukishuka tutakuamini. Nikishuka tu hamtaokolewa. Hawaelewi. Yaani wanadamu hata ukipiga na nyundo kichwani haelewi. Wagumu kuelewa. Sasa leo dunia nzima wanamwangalia Yesu wa Krismasi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kazaliwa Bethlehemu. Wewe. Anakuja kama mfalme wa falme na bwana wa nini? Wa mabwana. Na ajabu sasa, unajua Isaya wa kwanza anawakilisha agano la kale. Wanaambiwa Yesu anakuja kama mtoto, ambayo ndio sura ya kwanza hadi sura ya 39. Vitabu vya agano la kale 39 vinaongelea habari za kuja kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama mtoto, lakini anakuja mwana wa mfalme wa mbinguni. Kwa hiyo anasema angalie mnapompokea huyo mwanangu. Lakini sasa katika agano jipya Yesu ameshakuja, ameshazaliwa, wanaanza tena kuangalia Yesu wa Bethlehemu. Wakati agano jipya zinasema mfalme anakuja kwa utukufu mwingi. Hamjasikia watu wanasema kutakuwa na unyakuo wa siri? Yaani Yesu atakuja kisirisiri. Anakuja kisirisiri, anamnyakua huyu, anachukua huyu, anakuja anamnyakua mwingine, anaenda naye kisirisiri. Wewe